Nikukaribishe sana katika simulizi fupi inaitwa Aibu ya Mwaka. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye, mimi naitwa Felix Mwenda. Hivi unajua ndugu yangu, haya maisha ya sasa hivi bila kuwa na mke ni shida tupu. Alisikika rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Sudi akiniambia vile. Shida yako wewe ndugu yangu na mawazo ya kizee sana unajua eh? Nilimjibu vile na huku nilikuwa nakunja chapati ambayo ilikuwa kwenye sahani. Hilo ndilo tatizo lako sasa kaka. Maana wagu nasubiria jua lizame ndo uende kwa wahaya kule. Kausha basi kaka. Nilimtuliza mara baada ya kuona kwamba alikuwa anataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Tuliendelea tu kunywa chai kwenye ule mgawa ambao huu ulikuwa unapatikana karibu na ofisi yetu, na huku tulikuwa tunapiga stories hapa na pale. Tulipomaliza kula kila mmoja sasa akalipa na kutoka nje, na huku wote tulikuwa tunaelekea kwenye gari yangu ambayo hii kwa siku hiyo ndio tulikuwa tunaitumia mimi pamoja na rafiki yangu Bwana Sudi. Leo vipi, unatoka saa ngapi ofisini? Akaniuliza vile. Leo bwana, nahisi nitachelewa kidogo. Kwa nini sasa? Nilikuwa nataka nimalize kila kitu, sio kesho weekend alafu tunaanza kusumbuana eti oh, kuna faili hukumalizia, unatakiwa kuja ofisini umalizie kusudi litumwa sijui nini na nini. Hapana. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nafungua mlango wa gari yangu tu. Tuliingia wote kwenye gari na huku tulikuwa tunaendelea tu kuzungumzia kwetu, lakini kikubwa ambacho alikuwa akinisihi sana rafiki yangu ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la mimi kuoa. Na ndugu yangu wewe, basi kila muda unataka kuwa balozi mwema kwenye swala la ndoa. Hujui kama ukioa unakuwa umekamilisha nusu ya dini yako kwa imani yetu, Sheikh. Alizungumza vile na huku alikuwa anacheka na mimi nilikuwa naondoa gari. Sawa basi, haina shida Sheikh, inshallah mimi nitaoa soon. Nilimjibu vile na kisha wote tuliangua kicheko tu. Kwa hivyo sasa inabidi namwambia wife anipitie ofisini. Kwa nini tena? Nilimuuliza vile. Si umesema kwamba utachelewa kutoka ofisini ama? Na mimi leo gari yangu nimeiacha gereji wairekebisha kidogo. Oh, nilikuwa nimeshasahau. Kuna mambo mengi sana kaka kichwani. Kawaida bwana. Basi usijali, lakini kesho sitakuwa imeshapona. Nilimuuliza vile. Sijajua, maana si unajua tena hawa mafundi wa kibongo hawa. Kweli ni jao sana hawa. Tuliendelea tu na maongezi yetu mpaka tulipofika ofisini na kuegesha gari, na kisha sasa kila mmoja aliingia kwenye kitengo chake. Mambo yaliendelea tu na kila mmoja alikuwa anafanya kazi yake, lakini mimi kichwani mwangu nilikuwa nawaza mara baada ya kutoka ofisini nikafanya yangu kama ilivyo kawaida yangu. Kiukweli sikuwa nafikiria kabisa kuhusu swala la kuoa, na ndilo swala ambalo leo hii nimeamua kuchukua kalamu na karatasi kusudi nipate kukujuza yaliyonisibu. Nilikuwa sijawahi kabisa kuanza ama kufikiria masuala ya kuoa, na mchezo wangu ambao nilikuwa naupendelea sana ilikuwa ni kwenda kununua madada poa na kisha naenda kulala nao usiku mzima. Nilikuwa sijawahi kabisa kuwa na ubaya wowote kwenye hayo ambayo nilikuwa nayafanya. Kila kitu kwangu nilikuwa naona sawa tu, lakini ilipokuja kunikuta hii aibu ambayo mimi naiita aibu ya mwaka, ndio niliona kwamba mambo sio mambo. Nini kilinisibu mpaka nikaita hii ni aibu ya mwaka kwangu? Basi endelea kusikiliza simulizi hii nikikusimulia kisa kizima kilichonikuta kwa tabia yangu ya kupenda kulala na wasichana ambao hawa wanajiuza, alimaarufu kama machangodoa ama madada poa. Mara baada ya shughuli zangu za siku nzima niliamua kutoka ofisini, na siku hiyo nakumbuka nilikuwa wa mwisho kabisa kutoka kwa sababu ya kazi nyingi ambazo nilikuwa nazo. Hata rafiki yangu Sudi wakati anaondoka pia sikuwa najua kabisa, lakini nilikuja kukumbuka kwamba aliniambia mkewe atamfuata. Kigiza nacho sasa kikawa kimeshaanza kutanda ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwangu hata haikuwa ni shida kabisa, kwa sababu kila ambapo nilipokuwa naona giza basi mimi kwangu ilikuwa ndio furaha. Nilivuta kitasa cha gari yangu na kisha mwanaume nikazama ndani ya gari. Hapa nipitie kwanza pale kitambaa cheupe Kinondoni, nipige moja moto moja baridi, ndipo niingie pale vijana pale. Nilijisemea vile mwenyewe na huko nilikuwa nawasha gari. Safari ilianza na moja kwa moja nikaanza kukamata njia ya kuelekea Magomeni ili kusudi nikashusha kibonde cha Mkwajuni, ndipo nitoke Kinondoni studio. Halafu mara baada ya hapo sasa nikunje kushoto ili niifuate baa ya kitambaa cheupe. Kichwani nilikuwa nawaza ubaridi wa bia ambao huu nitaenda kukutana nao kwa muda huo, na huku shetani wa ngono alikuwa amenipanda kichwani maradufu kabisa. Niliendesha gari kwa mwendo kasi sana, ulikuwa manusura nipate ajali pale maeneo ya Mkwajuni stendi. Ilikuwa na mara baada ya daladala moja kufunga breki ghafla na mimi kukuta na ivaa kabisa. Niliwahi kufunga breki na kelele nyingi zikaanza kusikika kutoka kwa madereva wa bodaboda. Pale pale sasa nikabadilisha mawazo na kuingiza gari kushoto na kisha nikaenda kukamata barabara ya kuelekea Garden, Na kuipa mafuta gari kwa kasi ili kusudi nikatoke kwenye baa ya kitambaa cheupe. Yule mpuzi alitaka kuniua mapema kabisa namna hii. Nilikuwa nasikia sauti hiyo na huku nilikuwa natafuta eneo la kuegesha gari yangu. Niliona mbele kulikuwa na gari moja aina ya Toyota Harrier ilikuwa imepaki kiasarasara, na mimi nikaenda kupaki pembeni yake gari yangu. Nilishuka kwenye gari yangu, lakini nikasikia sauti ya jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti kirefu. Oya kaka, vipi, mbona unapaki vibaya? Sasa mimi nikitaka kuondoka naondokaje hapo? Anatoka sasa hivi tu, nilimjibu vile, na huku nilikuwa nazidi kuingia ndani. Dula, ilisikika sauti ya kike na kunifanya nigeuke na kumtazama. Nilipogeuka nikakutana na mhudumu mmoja wa baa mwenye umbo mmoja la Kibantu na mweupe mpaka akawa na waka hivi akikaa kwenye taa. Nilimtazama tu na kisha nikatabasamu na kuendelea kwenda nilipotaka kwenda kukaa mimi. Sawa bwana, naona unanikausha kama unajua vile. Yule mhudumu aliendelea tu kuzungumza bila mimi kumjali. Sikuwa namjali kabisa kwa sababu nilishawahi kumtumia na hakuwa na thamani tena kwangu, na nilikuwa sina tabia ya kurudia tena kwa mwanamke pindi ambapo nimelala naye. Kwa hivyo sikuwa na haja naye tena. Nilifika kwenye kiti ambacho nilikuwa nakiona tangu naingia, na kisha nilikaa na kumuita mhudumu mwingine ambaye huyo alikuwa amekaa karibu yangu kabisa. Fanya bia mbili za baridi. Nilizungumza vile na huku nilikuwa namtazama tumbo lake kwa macho ya tamaa, naye alikuwa sio haba kwa sababu alikuwa amevaa sketi fulani hivi fupi ambayo hii ilikuwa imeacha mapaja yake wazi kabisa manene yaliyokuwa na michirizi ya utamu. Nilibaki tu nikiwa namtazama ile mitetemo ya makalio yake kwa nyuma na kujikuta nilikuwa na mezi ya mate, maana nilikuwa nikimtamani tangu zamani kweli kweli, na hata kuja kukaa upande huu pia nilikuja ili tuniwe karibu yake, na kama nitapata nafasi basi nimtupie ndoano. Akaniletea na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe, na moyoni nikajua kabisa kwamba tayari kashajua kama nilikuwa namuwinda. Na mimi sasa kidume nikajitutumua huku nikiwa nawaza itakuwaje kama nitakuwa naye kitandani usiku ule. Keep change. Nilizungumza vile na huku nilikuwa nakata fundo kadhaa za bia na sikutaka hata grasi, maana nilikuwa najihisi raha kweli kweli pale ambapo napiga tarumbeta kwa chupa hiyo hiyo ya bia. Nilimaliza kunywa bia zangu na kisha nikasimama na kujifanya nilikuwa naenda chooni. Nilimwacha ujumbe mezani huyo mhudumu ambaye huyo alikuwa amenihudumia. Nilifika chooni na kisha kufanya shughuli zangu zote, lakini sikuweza kumwona mtu akiwa anakuja. Ikanibidi sasa nitoke na kwenda kwenye gari yangu. Wakati nataka kuingia kwenye gari yangu sasa, nikaanza kuona kama kulikuwa na mtu alikuwa anashuka upande wa pili. Nilipotazama kwa makini nikaja kugundua kwamba tia yule mhudumu ambaye huyu nilikuwa nahitaji kukutana naye huko chooni, na kumbe alikuwa ameshikwa na yule jamaa ambaye mwanzoni aliniuliza kuhusu gari yangu. Mara yule jamaa sasa naye alishtuka na kisha akawa anakuja kwenye gari yangu. Alifika usawa wa kioo changu na kusimama na kisha akawa ananisemesha hivi, nasubiri utoke kusudi niondoke nikajilia mzigo. Ndio natoka hivi kaka. Basi poa poa boy. Alizungumza vile na huku alikuwa anarudi ndani ya gari yake. Niligeuza gari na hata kabla sijaondoka nikamwona huyo mhudumu akiwa amebadilisha nguo. Aliingia kwenye ile gari na yule jamaa. Roho iliniuma kweli kweli, lakini sikuwa na jinsi. Niliondoa gari na kuelekea mitaa ya vijana kutazama kama nitaweza kukamatana mimi hata dagaa wangu nikajilie. Mwanaume sasa nikawasili maeneo yale, na huku nilikuwa napunguza mwendo wa gari yangu mara baada ya kuona wadada wengi wanaojiuza walikuwa wanasogea barabarani karibu na gari yangu. Nilianza kuona wasichana wengi walikuwa wanakuja usawa wa gari yangu, lakini kwa mbali nikabahatika kumwona msichana mmoja ambaye huyo alikuwa amevaa sketi fupi ambayo ilikuwa inaangaza hivi. Ilikuwa ni fupi na yenye kuonyesha kwa jinsi alivyokuwa anaonekana. Unaweza kusema kwamba ni kadenti kabisa. Nilimtazama kwa makini na kisha nikawa nafunga breki, na ndipo sasa alipoongeza manjonjo mara baada ya kugundua kwamba macho yangu yapo kwake muda ule. Alikuwa na haiba ya aibu na kaumbo kake kama misi. Basi alikuwa anajishaua kweli kweli, na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya kichokozi hivi. Alikuwa na ngozi nyororo, lakini alikuwa anaonyesha kabisa kwamba bado alikuwa ni msichana mwenye dhiki. Aliongozana na wenzake mpaka kwenye gari yangu na kisha wakaanza kujinadi, na huku alikuwa anajifunua funua maungo yao. Walikuwa wanajinadi utasema ng'ombe mnadani. Japo walikuwa wako wengi, lakini macho yangu yalikuwa yamegota kwake tu na kupagawa na umbo lake. Nilishuka kwenye gari na huku nilikuwa nafuata wale binti na wenzake wakiwa wanaendelea tu kujishaua. Nakumbuka kuna wengine walivua mpaka brauzi zao wakiwa wanahitaji na watomase chuchu zao. Macho yangu yalienjoy kweli kweli kwa kila ambacho nilikuwa nakifanya, na nikajikuta nilikuwa nasahau kabisa kwamba huyu binti alikuwa ni kati ya wale wasichana ambao walikuwa wanajiuza. Nikahisi labda kama alikuwa amekosea njia, labda alikuwa anataka kuja kuniokoa mbele ya wale wenzake ambao walikuwa wanauza miili yao. Nilijikuta nilikuwa nampenda sana ghafla huyo mwanamke, Nikawa namuona kwenye ndoto zangu ya kwamba yuko nyumbani amenizalia watoto kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa nikajikuta nilikuwa natamani kuoa. Niliyakumbuka maneno ya rafiki yangu Bwana Sudi kwamba nioe sasa hivi. Kwa bahati mbaya ama nzuri tukajikuta wote tulikuwa tunagonganisha macho yetu kihisia. Na hapo ndipo sasa nilipogundua kwamba nilikuwa nimefall in love kwake. Alikuja mpaka kwenye mwili wangu nikiwa nimejiegesha mbele ya gari, akanibusu kwa hisia na kisha akaniambia yuko tayari kwenda na mimi. Akanipatia kile ambacho nilikuwa nahitaji usiku mzima. Tunaweza kwenda wote na nitakuburudisha utakavyo usiku kucha. Kwa sauti ya madaha alizungumza vile na huku alikuwa ananipumulia masikioni mwangu. Hakika alinichanganya kweli kweli, na sio siri nikajikuta nikiwa hoi na kuwaona wale wenzake wote ni kama maji mama tu. Kichwani nikawaza hata kumvisha pete ili awe wangu mchumba daima. Nilikuwa nimeshasahau kabisa kichwani kama mwenzangu alikuwa anawaza pesa tu muda ule. Unawaza nini baby? Akaniuliza vile na kunifanya nisitoke pale pale. Nilijinyanyua na kisha nikaenda kumfungulia mlango wa gari na kisha aliingia. Nilizunguka mpaka upande wa pili na mimi nikaingia na kisha kuondoka naye. Niliendesha gari kwa kasi mpaka nyumbani ambapo nilikuwa naishi. Nakumbuka siku hiyo nilishuka kwenye gari hadi nikasahau kabisa na kuzima gari. Nikamnyanyua kimwana mpaka ndani na huko nilikuwa na hamsha hamsha za kutaka kula tunda ambalo hili na kile kabisa kwamba nilikuwa nimeliokota jangwani. Mwenzangu ndio akawa sasa najiandaa kusudi game ianze, lakini mimi kichwani mwangu nilikuwa nishabadilisha mawazo yangu na kutaka awe mke wangu kabisa. Wakati natoka varandani kwenda chumbani nilimkuta alikuwa yuko uchi kitandani. Alikuwa ananiomba niende nikaenjoy pesa yangu, lakini nilimwambia avae nguo ili kusudi tulale. Vipi kaka, kwani umekosea kuchagua ama ndo husimamishi? Hapana, sijakosea machaguo. Sasa kumbe shida nini? Njoo basi, unaweza ukachagua mwenyewe, tutumie kinga ama kavukavu hivyo hivyo. Hapana mrembo, mimi nimetokea kukupenda na nahitaji uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Achana kabisa nayo masuala ya kujiuza, maana unafaa kabisa kwa mke wa mtu na ukijenga familia. Kwanza aliniangalia na kisha alishusha pumzi na kuonekana kama alikuwa amechukia hivi. Hivi kakangu, umeshawahi kuona wapi kunguru na kuku wanaishi pamoja? Unamaanisha kitu gani? Nilimuuliza vile. Mimi niko hapa kibiashara, siko hapa kwa ajili ya kutafuta ndoa ama kutafuta hifadhi. Niko hapa kwa ajili ya kazi tu. Niko kibiashara kaka yangu, sawa? Sikuweza kabisa kumjibu. Nilibaki nikiwa namtazama tu na huku nilikuwa kama nahitaji kuzungumza kitu, lakini akanitazama na kuniita niende kitandani kumkumbatia. Nilikuwa najua ombi langu lilikuwa limekubaliwa. Nikajisogeza taratibu na kwa moyoni mwangu nilikuwa nawaza kwamba nitakuwa mtu mwenye bahati kubwa kweli kweli. Alinikumbatia na kisha akanibusu mdomoni. Aliponishika usoni nikaanza kuhisi kizunguzungu na kuanguka chini pale pale. Sikujua alikuwa amenipatia kitu gani, lakini nikajikuta niko nimepoteza fahamu na kuja kushtuka ilikuwa ni asubuhi, hata yeye sikumkuta kabisa. Nilishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, lakini nikajikuta niko nimechanganyikiwa tu kichwani na kuyatoa macho yangu kama mtu ambaye nilikuwa nimeona majini hivi. Sikuamini kabisa, maana alikuwa ameniacha na aibu mtaani, na ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba nilichokuwa nikikiona mbele yangu ilikuwa ndio uhalisia. Labda nilikuwa nahisi kwa sababu ya wenge tu ambalo hili nilikuwa nalo muda ule. Ndipo nilipokuwa na sasa kunawa maji bafuni. Nilipotoka nikaja kuona mambo yalikuwa ni yale yale. Alibeba kila kitu ndani, hakuacha kitu chochote hata kimoja. Unaambiwa kwamba alibeba mpaka miswaki na boksa zangu zote. Chumba kilikuwa ni cheupe kabisa. Nikajipatia moyo labda ilikuwa ni chumbani tu. Ikanibidi sasa nitoke mpaka varandani, nako sikuweza kabisa kuona kitu, maana nako alikuwa amesafisha kabisa. Nilikuwa natamani kulia kwa muda ule, wala sikutaka kujua alikuwa amevibeba vipi, lakini kilio tu ndicho ambacho kilikuwa kinaniwinda rohoni muda ule. Nilitoka mpaka nje ya nyumba na sikuamini kabisa nilipokuta alama za matairi tu kuashiria kwamba hata gari lilikuwa limebebwa na yule binti. Hapo sasa ndipo nilipoanza kuhisi niko uchi wa mnyama kabisa, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupigwa na upepo wa asubuhi. Niliamua kurudi ndani na huko nilikuwa sijui kabisa nini ambacho nifanye. Sikuwa na simu, sikuwa na nguo, hata ndala za miguuni pia sikuwa nazo. Mwanamke yule alikuwa amekomba kila kitu yani. Sikuamini kabisa kama yule mdada mrembo mwenye sura ya kitoto na yenye upole eti angeweza kunifanyia ukatili kama ule. Yani mpaka nguo ambazo nilikuwa nimezivaa zenyewe pia alikuwa amenivua na kuondoka nazo. Mbaya zaidi, hadi nguo za ndani pia alikuwa amenivua na akabeba zote, yani boxer. Nilichobahatika kukiona ndani ilikuwa na ujumbe ambao alikuwa ameniachia. Nilikwenda kuchukua na kisha kuanza kusoma. Hongera sana kwa sababu haukuwa ni mwoga kabisa kufuata moyo wako.
Lakini naomba unisamehe sana kwa sababu siwezi kuenzi penzi la mwanaume kama nilikosa mapenzi ya wazazi. Ujumbe ulisomeka vile. Nilibaki tu nikiwa nalia na huku nilikuwa najilaumu na kujutia kwamba alikuwa ni kunguru, na hata nikisema kwamba nimpike kwa chumvi na ndimu nyingi asingenoga kabisa. Alikuwa ameshaoza tayari, lakini nilikuwa najaribu kulazimisha kumpuliza manukato kusudi anukie, lakini bado ilishindikana. Na aliniachia funzo kubwa kabisa kwenye maisha yangu ya kwamba nisiwe natua mzigo kama nahisi sijafika. Lakini hakika nilikuwa nimepata adhabu ambayo hii nilikuwa sijawahi kabisa kukosea kwa kulinganisha na ile adhabu. Niliumia sana kuibiwa vitu vyangu vyote, lakini kile ambacho kiliniuma zaidi ilikuwa ni kukosa penzi la huyo binti mrembo. Kila ambapo nilikuwa nakumbuka macho yake mazuri ya kirembo na sauti yake nzuri ya kubembeleza pindi ambapo nilipokuwa nawasilisha jambo, nilikuwa nazidi kuumia zaidi moyoni. Hicho ndicho sasa kilichonikuta siku ya kuamkia jana, ndugu yangu. Na hata unavyoniona hapa ndivyo nilivyo hivi, sina nguo wala sina kitu chochote kile ambacho naweza kusema kwamba kimebaki. Do, hii ni kali ya mwaka kabisa kaka. Sudi alizungumza vile na alikuwa ananipatia nguo ambazo alikuwa amekuja nazo. Na hii ni aibu ya mwaka kabisa kaka. Pia ninaanza upya kabisa maisha bila kupenda mwenyewe. Nilizungumza vile na huko nilikuwa navaa zile nguo ambazo alikuwa ameniletea Sudi, maana sikuwa hata na nguo zozote ambazo naweza kubadilisha mle ndani. Lakini unajua kabisa kwamba nilikuwa nakuonya mimi juu ya huo mwenendo wako. Sasa bora huyo amekufanya hivi. Haya, je kama angekuja na njia bala alafu zikakutoa malinda? Sasa hizo habari gani tena unaleta Sudi na wewe bwana? Hapana, ngoja nikwambia yote yanaweza kutokea. Je, vipi kama angekuwa kabisa angekuambukiza maradhi? Yale maneno ya Sudi yalinifanya nikaishiri na huku nilikuwa naifikiria tu moyoni mwangu na nikiwa naumia kweli kweli. Achana na hizo habari za kununua wanawake bwana. Tafuta mwanamke mmoja wa maana alafu uoe. Ni kweli kabisa kaka, lakini naomba iwe siri yako hii. Nitafanyaje tena na wewe kama kakaangu bwana? Kwa hata shemeji yako asijue pia. Ajue hili waje sasa na wewe Sudi bwana. Ajue hili kusudi ya kupitia pole bwana. Acha habari zako basi. Leo itakubidi unipatie lift unipeleke kituoni nikatoe ripoti. Basi sawa twenzetu. Tulitoka na Sudi na huko nilikuwa bado tunahisi maumivu kichwani mwangu kutokana na kile ambacho nilikuwa nimepuliziwa na yule binti usiku. Paka kufika hapa na hisi inatosha kabisa. Naomba nishushe kalamu chini niwaachie funzo juu ya hiki kisa changu ambacho kimenikuta. Hii kwangu naita ni aibu ya mwaka kabisa. Bila shaka kijana kama mimi umejifunza kupitia simulizi hii fupi inaitwa Aibu ya Mwaka. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye na mimi naitwa Felix Mwenda. Tujitahidi sana tuishi vizuri na tufanye yaliyo mema, tuepukane na aibu kama hizi za mwaka kama zilizomkuta huyu bwana hapa. Tukutane katika simulizi ijayo.